Haya mambo matatu ukiwa unayafanya, kwanza nakuondolea wewe thamani yako kama mwanaume, unakuwa kama jike dume mbele ya mwanamke. Akikuangalia na kuona kama jike dume vile, umeona, haoni tena thamani yako ya kuwa mwanaume. Jambo la kwanza, ukiwa na tabia ya kutoa ahadi ambazo huwezi kuzitimiza, yaani wewe ahadi zako unazitoa kwenye mihemko. Mara nyingi wanawake wanapenda kumsoma mwanaume, huyu mwanaume ni mtu aina gani? Kama nilivyokuambia, wanawake hawapendi mwanaume dhaifu, kwa anakuwa anakuangalia. Sasa kuna wanaume mmekuwa na tabia ya udhaifu, yaani kwamba mkiwa mna furaha sana au mkiwa mna huzuni sana, mnafanya maamuzi yasiyokuwa, yani ambayo mnakuwa hamjamaanisha, mnakuwa mnafanya maamuzi kutokana na mihemko. Labda timu yako labda ya mpira imeshinda, unaweka ahadi nyingi, mwanamke wako anakuangalia, unaahidi watu vitu vingi ambavyo unajua kabisa baadaye kuja kuvitimiza vinakuwa ni vigumu. Mwanamke wako anaweza kaja akakutegea, labda mko mnafanya mambo yenu chumbani, mnaona mambo ya kiutu uzima, umenogea, amekupa msambo ndio umenogewa nao mpaka mashetani amekuingia. Sasa unaanza kuweka ahadi za uongo, anakwambia bwana, wewe utanunulia iPhone 17, nitakununulia usijali, nitakununulia hichi hichi, unaweka ahadi. Haya, umerudi kwenye maisha ya kawaida, anakuja kukuuliza siku fulani, vipi sasa, mbona uninunulie kitu fulani? Mambo yanaanza kuwa mengi, unakuwa kama sasa mama kuku, oh, unaambia vifaranga wako mtanyonya kesho, msijali. Hadi kila siku kesho, kila siku kesho. Kwa hiyo unakuwa utimizi. Huyo mwanamke wako wewe mwenyewe unaenda unamharibu, kwa sababu mwanamke anaweza akawa hana tabia ya uongo uongo, hana tabia ya umalaya, hana tabia ya nini, lakini wewe ukianza kuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kuaminika, unaongea vitu, unaweka promise afu huwezi kuzifanya, mwanamke naye anaanza kuwa mwongo mwongo. Sasa utamkemea vipi kwamba wewe mbona unanidanganya, mbona unafanya? Huwezi kumkemea kwa sababu atakwambia na wewe mbona unanidanganya, ulisema utafanya kitu fulani hujafanya. Ukaona kuwa umejikoroga wewe mwenyewe tayari. Wewe kama unajiona ukiwa na furaha sana unafanya maamuzi ya ajabu, jifunze kitu kimoja. Kwa mfano kama mwanamke wako anajua kabisa kwamba ukifanya kitu fulani, akifanya kitu fulani anakuwa anakufurahisha. Akikifanya kile kitu alafu akikuomba kitu, mwambie subiri kwanza, subiri nitakupa jibu. Usiwe mwepesi wa kujibu, wa kuweka ahadi. Au ukijiona una huzuni sana usiongee, usiwe mwongeaji. Hata kama anakuvuruga vipi, mwambie bwana, labda anakuja na mada yake, anajua kabisa sasa hivi una huzuni, utakurupuka. Anakuja anakuambia bwana, sijui naomba kitu, mwambie bwana, subiri kwanza. Nimekusikia ombi lako lakini nitakujibu, nipe muda kwanza. Na hivyo hivyo ukiwa kwenye furaha, kama mko bedroom mnafanya mambo yenu huko, usikimbilie kuweka ahadi. Hata akikuomba kitu wakati anajibebisha bebisha na kuletea mahaba, mwambie subiri kwanza tumalize haya mambo, nitakujibu hilo jibu lako. Kwa hiyo usiweke promise. Hii itakuwa inakusaidia sana wewe mwenyewe. Lakini ukiwa unaweka promise ambazo baadaye huwezi kuja kuzitimiza. Namba mbili, ukiwa una tabia kwenda kuchukua mwanamke ambaye ametoka kuachika. Yaani mwanamke labda katoka, yani alikuwa na mahusiano na mtu wake muda mrefu, wanagombana wanagombana kila siku, wewe unawaona wakati wanagombana na wewe unawajua, unajua kabisa fulani mtu wake ni fulani. Alafu siku unasikia ameachika tu pa, na wewe unaenda kumtongoza siku hiyo hiyo. Yaani mwanamke anakuona wewe ni bwege, kwa sababu mwanamke atakukubalia, mwingine akukubalia kwa sababu anakupenda, anakukubalia kwa sababu ya yale maumivu, ametoka kuumizwa kule, kwa anakuja kupumzikia kwako, wakati anasubiri mwenzake kule atulie, abadili moyo. Kwa hiyo unakuwa ni kama kituo cha daladala wakati watu wanasubiri waendelee na safari zao. Yaani hapo umejishusha thamani, yani umejishusha thamani mpaka mwisho. Mtu akishatoka kwenye mahusiano, mwanamke akishatoka kwenye mahusiano, mpe muda wa kujiponya kwanza, mpe muda wa kukaa peke yake. Ajitafakari we, kama unataka kurudiana warudiane. Kama wameamua kabisa kwamba hataendelea ndo baadaye uje kumapproach. Lakini sio mtu unamwona kabisa kapigwa na bwana wake kule, anatoka unamfungulia geto lako aje kuingia kwako.